J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Haya. Yes, leo ni siku nyingine tukiwa hapa town katikati Dar es Salaam, ambapo jana imechezeka dabi ya Mzizima. Niko na Dosa, inawezekana ukawa hujamfahamu. Huyu bwana ni Dosa, Dosa huyu huyu ambaye tunapiga naye story. Dosa, vipi, mbona leo tofauti sana leo?
Halo, nimerudi watoto wa 2000.
Leo umerudi kama wa mwaka 2000.
Watoto 2000 ndo mavazi yao haya. Miwani, pama kidogo ndo mapigo yao. Kwa hiyo nikabidi nikumbuke enzi.
Bwana.
Kwa hiyo leo nimewakumbuka watoto wote wa 2000.
Leo umenoga sana bwana Dosa.
Hatari sana. Kumbe napendeza nikipiga hii eh.
Sana.
Sijui hiyo ndio katalogi zangu hizi.
Lakini tunaona kama kuna usimba ndani yake hapo ndani.
Hii ni pama. Hii ni pama black. Black.
Bwana Dosa, umeamka ukiwa uko vizuri kabisa, bila shaka uko mzima kabisa wa afya, lakini naona furaha ikiwa na nafasi yake kabisa.
Ya, namshukuru Mungu, niko vizuri, niko sawa sawa. Mungu amenipa uhai, Mungu akanipa nguvu, lakini pia Mungu amenipa afya tele. Sina budi kumshukuru sana, sina budi kumuomba kuendelea kunipa nguvu na kuniimarisha ili tupate kuja kupiga story na J&R Mtita.
Sawa sawa Dosa, sisi tunashukuru sana kutupatia nafasi hii, na moja kwa moja kilichofanya bwana ni kutafute Dosa tathmini yako ikiwa kama mwanasoka. Sasa hapa tutaongea sio kama zaidi shabiki, kama mwanasoka. Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo wengi wanaipinga kuwa sio namba 4 kwa ubora barani Afrika. Jana tumeshuhudia mchezo wenye hadhi ya kimataifa kuanzia uwanja mpaka pia mwamuzi ambaye amechezesha siku ya jana, mwamuzi wa CAF kabisa. Mchezo wa dabi ya Mzizima kati ya Simba na Yanga Afrika, Simba na Azam FC. Tushazoea bwana dabi ya Kariakoo bwana. Mchezo kwako umeuonaje ikiwa mtani wako Simba Sports Club ameangusha alama 2?
What a game for Azam FC. Bonge mola mechi Azam wametupa. Lakini performance mbovu kutoka kwa Simba Sport Club.
Simba ametoa performance mbovu.
Mbovu sana. Mbovu sana. Sana. Kwa hiyo kwangu mimi nawapa kongore sana Azam FC. Wamecheza vizuri sana.
Performance mbovu kwa hadhi ya mchezo wenyewe au performance mbovu tofauti na siku nyingine wanavyocheza katika michezo iliyopita ya ligi kuu?
Tofauti na siku nyingine kabisa. Ni kweli kuna siku baadhi ya wachezaji hawaamki vizuri. Kwa hiyo nikiri siku ya jana Simba hawakucheza vizuri kabisa. Nikiri kwamba jana Azam walikuwa bora katika maeneo yote. Unajua ndugu zangu wa J&R Mtita, unapoiona Simba inakuwa bora, unapoiona Simba inacheza vizuri, Simba inashinda, basi usisahau msaada mkubwa uliofanywa na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Usisahau msaada mkubwa unaofanywa na Shomari Kapombe maarufu kama Baba Esther. Lakini jana approach ya mwalimu wa Azam imenikumbusha approach ya mwalimu wa Real Madrid Carlo Ancelotti.
Approach ya mwalimu wa Azam Rachid Taoussi.
Imenikumbusha kama approach ya Real Madrid ambayo inasimamiwa na nani? Na Carlo Ancelotti. Unajua ukiangalia Real Madrid kutoka kati kwenda mbele wanakuwa wako vizuri sana. Lakini kutoka kati kwenda nyuma, yani unakuwa ni timu ambayo huwezi kusema hii ndio Real Madrid. Mtego wa Simba kwenye mechi zake nyingi unatengenezwa kupitia kwenye mapana uwanja, nikimaanisha namba 3 na namba 2. Lakini jana mwalimu Tausi, mwalimu wa Azam, amekwenda kumpeleka pembeni Idi Nado Suleiman, mtoto wa Singida huyo. Mwalimu wa Singida Tausi, wa Azam Tausi amekwenda kumpeleka Saduni pembeni. Lakini mwalimu huyu wa Azam amekwenda kumwambia Faisal Salum, wewe cheza kama Jude Bellingham. Bonge moja la mechi kutoka kwa Azam.
Kwa hiyo inaonekana mwalimu aliwasoma Simba mapema sana, akasema dawa yao iko hapa.
Kama mwalimu wa Azam angewahi au angekuwa kwenye pre-season na Azam, angeanza ligi na Azam, mpaka sasa ndo angekuwa kocha bora. Kama mwalimu wa Azam angelianza msimu vizuri, angelianza pre-season vizuri, mpaka leo tungekuwa tunahesabu mwalimu wa Azam ndo mwalimu bora kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Kwa hiyo jana kati ya makocha wawili ambao wamekutana, kati ya Fadlu Davids na Rachid Taoussi, Tausi kwa alikuwa bora sana.
Yeah, of course, no doubt. Huwezi kukataa ubora wa mwalimu wa Azam jana.
Amefanya kazi kubwa sana. Unajua kuizuia Simba, kuizuia Yanga sio jambo dogo brother. Inahitaji wachezaji wako wawe na quality ya hali ya juu. Lakini vile vile pia inahitaji wachezaji wako wawe na discipline ya hali ya juu. Ndicho alichokwenda kukionyesha Azam. Na hapa nataka nizungumze na J&R Mtita. Moja kati ya mchezo mbovu kwa referee ilikuwa ni siku ya jana Ahmed Arajiga.
Mchezo mbovu tena?
Kwa Ahmed Arajiga.
Vipi wakati anasema amechezesha vizuri?
Wewe kwa mitazamo yao hiyo. Lakini mwalimu ambaye ameshindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu jana.
Refa ambaye ameshinda.
Mwalimu Arajiga jana ameshindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu jana. J&R Mtita, simliangalia mpira?
Nimeangalia dakika 90.
Fabrice Mwamba Ngoma pekee kacheza rafu zaidi ya 7. No yellow card. Yusuf Kagoma pekee kacheza rafu 12 akimchezea Faisal Salum Feitoto peke yake. Sikutarajia kabisa Yusuf Kagoma kama atamaliza ule mchezo jana. Kabisa. Lakini nendeni mkaangalie goli la pili ambalo wana Simba wanafunga. Mwamuzi yeye akishirikiana na msaidizi wake nikimaanisha Rasmin walikwenda kutoa faulu ya hovyo. Haikustahili kuwa faulu kwangu. Kwangu haikustahili kuwa faulu, na ile ndio ilopelekea Simba kupata goli la ngapi? Ndio maana nikasema kama mwalimu angefaulu kusimamia sheria 17 za mpira jana, mwamuzi angefaulu kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu jana, singeiona Simba ingepata alama moja jana.
Simba alikuwa anakufa.
Napongeza sana Azam. Sana. Kazi kubwa sana amefanya. Lakini pia nimpongeze Faisal Salum kwa kutoa pasi ambayo wakati enzi zangu napiga ngozi ndio ilikuwa pasi zangu zile.
Wanasema mchezaji mkubwa anaonekana kwenye tukio kubwa hata kama mechi nzima usipomuona.
Ndio maana nikasema nampongeza Faisal Salum kwa aina ya pasi aliyoitoa. Hakuwa na mechi nzuri dakika 90, lakini moment yake moja imekwenda kuamua mechi. Na pia nakukumbusha wakati huo mimi nasakata kabumbu. Wakati huo mimi nasakata nini? Nasakata kabumbu. Goalkeeper alikuwa goalkeeper mmoja aitwa Mansuri, amecheza Coastal Union. Namba pembeni kule anakuwa Abdi Banda, umjui huyo.
Banda mimi simfahamu sasa.
Amepita Simba Sport Club. Katikati na mtu mmoja anaitwa nani? Mbwana Mshindo. Mbwana Mshindo.
Kweli ya Dosa.
Nisikilize basi. Katikati kuna mtu mmoja anaitwa Mbwana Mshindo. Nafikiri hivi sasa itakuwa iko Channel 10. Anapiga jamaa huyo. Lakini mimi nikichukua dimba la juu nikimaanisha namba 10. Namba 6 kuna mtu mmoja kwa anaitwa Saidi Balela bin Mazrui.
Kwa kipindi hiko Dosa alikuwa anapiga pasi kama ya jana ya Faisal.
Kama ingelikuwa mapenzi hamna, mimi ningekuwa mchezaji bora hata nchini Tanzania.
Ukiwa unamaanisha nini sasa?
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Bwana.
Lakini wakati huo nilikuwa mimi na ugongo ule mpira. Namba 6 yangu alikuwa anaitwa Saidi Balela bin Mazrui. Alafu namba 2 kuna mwanaume mmoja kutoka Coastal Union kwenye timu ya under 20 hiyo. Anaitwa Alves Yali au Ali Mwakere. Hatari shehe.
Lakini Dosa, maongezi yako yanaonekana kama ukiwa na furaha sana sana leo.
Hatari. Alafu striker mmoja amepita Mgambo FC anaitwa Gunda Kumenya, Gunda striker. Alipita pia Coastal. Sio mchezo. Kipindi hicho goalkeeper wa nani wa Fountain Gate anaitwa Fikirini nafikiri. Sasa hivi kwa Tabora alikuwa anadaka mipira anakuja ananiletea brother. Anzisha wewe. Hatuzungumzi kana kwamba tunataka kupiga kelele.
Naujua mpira vizuri.
Shemi nimecheza. Lakini bahati nzuri kipindi sisi tunacheza mpira kwetu ulikuwa kama vile mchezo wa ridhaa. Tofauti na sasa mpira ni ajira. Baada ya Azam kuja kuweka nguvu kazi kubwa, kwa hiyo mpira ameufanya kuwa nini? Ni ajira. Lakini zamani sisi tumecheza kwa kiasi kikubwa sana. Mpira ulikuwa ni mchezo tu wa ridhaa. Kwa hiyo kwangu mimi kuhusiana na mchezo wa jana, nimewapongeza sana Azam kwa kucheza mpira mzuri, lakini pia nawapa pole wana Simba kwa kupata alama moja.
Dosa, pia tumzungumzie kijana, umemsifia Faisal Salum kwa pasi aliyopiga, lakini pia kijana ameonyesha upambanaji wake kuwafunga lile goli. Watu wakana doubt kwa nini amepewa man of the match ya kudeserve.
Shida kubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania, shida kubwa. Tuliwahi kusema na tutasema kama bodi ya ligi Kuna nyakati kuelekea msimu kuanza wanaweka pale matangazo tupeleke maoni kuhusiana na kanuni zilizopandikizwa. Na sisi pia tunaomba bodi ya ligi na kamati ya tuzo watupe viashiria vya nani anastahili kuwa man of the match. Ni kigezo kipi kinatumika kuwa man of the match? Kama kigezo kufunga, tuelewe kwamba ukifunga ndio unakuwa man of the match. Lakini tunajiuliza kama kigezo ni kufunga, kwa nini Chasambi alipojifunga mechi ya Simba zile Fountain Gate ya kuwa man of the match?
Amejifunga.
Sikufunga goli.
Lakini Chasambi wa kuwafunga wapinzani.
Nimesema shida sikufunga. Kwani alobadili matokeo kwenye mchezo wa Simba na Fountain Gate alikuwa ni nani?
Chasambi alijifunga.
Jana alobadili matokeo kwenye mchezo wa Yanga nani Azam na Simba alikuwa ni nani?
Zidane.
Nani kapewa man of the match?
Zidane.
Ndio maana nikauliza kwa nini Chasambi wakati ule hakupewa man of the match? Kama kigezo kitatumika ni kufunga magoli. Lakini nafikiri na naona bodi ya ligi kupitia na chama nani kamati ya tuzo wana kazi kubwa sana kufanya kuhakikisha Watanzania wanaelewa, Watanzania wanajua elimu inayotumika mpaka mtu anapatikana kuwa man of the match. Lakini nampongeza sana Zidane. Zidane, tunakupongeza sana kwa kazi kubwa sana uliofanya. Inawezekana kuna upande umehuzunika kwa kitendo ulichokifanya, lakini kuna upande tumefurahi kwa kitendo ulichokifanyaje? Ulichokifanya. Ndio maisha. Mungu ameubadili usiku kuwa mchana na mchana kuwa usiku, alikuwa na maana kubwa. Mungu hakushindwa kuweka mchana tu, na Mungu hakushindwa kuweka binadamu wote kuwa sawa, lakini ameona kama binadamu wote ningeweka sawa watu wasingeshimi. Nampongeza sana Zidane kwa kufanya mchezo wa jana kuwa mzuri.
Watu walichukulia kawaida sana baada ya kufanya Mwalimu Tausi kufanya sabu na kumuingiza Zidane. Unadhani nini mwalimu alikiona zaidi mpaka kumpa nafasi Zidane? Ametoka kama sabu, dakika chache amecheza, ameenda kuining'iniza Simba.
Na ndio maana nikasema kama mwalimu wa Simba angelianza msimu, kwangu mimi, kwa Azam, kwangu mimi ndo angestahili kuwa kocha bora mpaka sasa. Lakini ni ngumu kocha bora kupatikana ikiwa ameingia katikati ya msimu. Sio, umeelewa vizuri? Angalia mwalimu Azam. Mwalimu Azam ameamini kwamba mimi naweza kuchukua pointi 3 kwa Simba Sport Club. Ametanguliwa goli ngapi? Moja. Nikiwa namaanisha kwamba Simba kwa anaongoza 2-1. Mwalimu amekwenda kutoa madefender, ameenda kuingiza washambuliaji. Maana yake ni nini?
Wanataka mchezo.
Si unaelewa vizuri? Maana yake kwamba mwalimu hakuwa na uhitaji ule mchezo. Lakini mwalimu wa Simba inawezekana kuna mambo amemkwamisha.
Nimeona wengi wamemlaumu sana.
Watu wa Simba, watu wa timu gani?
Watu wa Simba wamelaumu mwalimu afanye substitution, ameshinda baada ya kwenda kuzuia, hakuna mabadiliko yoyote. Ateba amecheza mwanzo mwisho, hakuwa kwenye kiwango bora.
Sio Ateba tu. Baadhi ya wachezaji wengi wa Simba jana hawakuwa kwenye kiwango. Takriban wachezaji wote wa Simba jana waliocheza chini wa kiwango. Kamwangalie Ngoma, kamwangalie Charles Ahoua, kamwangalie Kibu Denis anakimbia tu na mpira muda wote lakini impact hana. Kamwangalie Ateba alikuwa anazurura tu uwanjani. Angalia Mutale nani huyu Mpanzu alivyowabeba. Lakini kaenda kufanya sabu, unakwenda kuingiza, unaenda kutoa madefender, unakwenda kuingiza nani mastreka, wakati unaingiza goli moja mechi yenye pressure kama ile. Shehe, niwaambieni, Azam wamechoka masimango. Azam wamechoka. Sisi tulimaliza mechi nje ya uwanja. Unajua mimi nishai kuongea sehemu moja nikasema hawa Azam hawa hata wakachukua mchezaji kutoka Real Madrid, wakachukua mchezaji kutoka Bayern Munich, Barcelona, Man City, Arsenal, lakini hawezi akamfunga Simba. Kwa ile nadharia iliyokuwepo kwamba Azam ni tawi la nani? La Simba. Kwamba Azam na Simba ni Bakari na Boka.
Simba jana amesema mmewatia sumu Azam ndio maana wamekaza.
Ndio maana nikasema Azam amechoka masimango. Na mimi niwaombe chama cha waamuzi nchini Tanzania, kama kweli tunahitaji ushindani, basi hakikisheni mechi za Azam zinachezeshwa fair play.
Dr. Mo analalamika sana jana, anasema kuna penati Arajiga aliwanyima penati. Wewe unaona penati pale? Watu wakanasema kwamba timu yenu mbona haishindi bila penati kwenye comment.
Dr. Mo Dewji au?
Amelalamika siku ya jana.
Mo shabiki wa Simba, unamfahamu Dr. Mo?
Huyu Dr. Mo yule alokwenda kusema yule mwamuzi alichezesha Namungo na Simba ndo anastahili kuchezesha dabi kwa sababu alipata penalti tatu.
Jana akasema kulikuwa na clear penalty, refa kutoa.
Wameshazoea penalti. Wameshazoea. Na tunamwambia Dr. Mo aache mara moja, mara moja kutukana waamuzi wetu. Mara moja aache. Na tunamwambia Dr. Mo aache mara moja kumtolea maneno makali JSM. Tunamwambia Dr. Mo aache mara moja kulitumia shutuma shirikisho la soka Tanzania TFF. Aache mara moja. Leo hii anashindikiza kwamba Wallace Karia aondoke madarakani. Leo hii anasema CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo aondoke madarakani. Leo hii analazimisha mpaka nani kabineti yote ya TFF iondoke. Inasema itendi haki. Kasahau kwamba juzi tu bodi ya ligi ilikwenda kudhibitisha ubovu wa mwamuzi aliochezesha mechi ya Simba na nani? Na Namungo. So baada ya mechi ya Simba na Namungo, kamati ya masaa 72 imekaa ikaona mwalimu aliochezesha mechi ile ameshindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Kweli sio kweli? Ametoa kadi nyekundu, kamati ya masaa 72 imefuta. Kweli sio kweli? Tafsiri yake nini? Kwamba tafsiri yake kwamba Simba alinufaika na yale matokeo ya mwamuzi. Lakini anakuja, oh bodi ya ligi, oh TFF, wote Yanga waondoke. Wewe Dr. Mo, tuachie viongozi wetu. Fanya kazi kwa kuzungumzia mpira wa Tanzania.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.